Mengi kwa Mheshimiwa Mwakasaka tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuwa huu sio wakati wa uchaguzi, sio wakati wa mkutano wa uchaguzi. Ingekuwa ni mkutano wakati wa uchaguzi, mlikuwa mmeniibia dakika zote. Sasa huu hayupo wa kunikatia rufaa, kwa hiyo nitaongea kidogo. Mmenielewa ndugu zangu? Nao kwanza nianze kwa kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii.
Amina baba.
Lakini kunipa uhai.
Amina.
Maana kwa wale wachache mnafahamu nilipataga ajali mbaya sana. Na kwa wale wasionipenda penda hivi, wanajua jamaa kachomoka.
Kazi ya Mungu hiyo.
Maana nilipokuwa nimekaa kwenye basi lile, ni peke yangu ambaye niling'oka na kiti chote kilitoka. Lakini sura yangu si mnaiona ina hata kovu. Namuona Mungu alivyo ajabu. Niko vile vile. Kwa hiyo lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu. Tuliumia wabunge wengi, tuliolazwa zaidi ya 19, lakini tumetoka salama na leo niko kwenye jukwaa hili. Lakini ndugu zangu, niwaambieni hivi, sisi wanadamu wa ajabu kabisa. Mtu yuko hospitali anaumwa na wanajua, wako watu wako wanapita, hatumuoni mbunge. Sasa mimi najiuliza, si ningenyanyuka na ile drip na kitanda kile? Jamani, hata viongozi tunaugua. CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mama Samia! Mama Samia! Dr. Nchimbi! Ndugu zangu, ni lazima nianze na hilo kwa sababu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama taifa, lakini pamoja na makamu ambaye sasa hivi ni mzee wetu wa Sira, lakini yeye sio mgombea mwenza. Mnafahamu mkutano mkuu uliopita tuliwapitisha Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi, pamoja na Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye sasa ni katibu wetu mkuu wa chama na ndiye mtarajiwa wetu wa ugombea mwenza. Hawa tumewapitisha kwa kauli moja. Kwa nini tumewapitisha kwa kauli moja? Hivi Tabora, miradi mliosomewa hapa, ambayo na mimi michache nitawakumbusha. Nitawakumbusha michache. Kwa miradi ambayo tumefanyiwa, tuliona kwa kuwa miradi hii ipo nchi nzima, ingawa Tabora tumetupendelewa tunayo zaidi. Maana mnaniona mimi sisimami sana kwenye kujenga hoja za maji. Maji ni kero sehemu zingine. Tabora kero yetu ni kutoa labda mahali fulani kupeleka kwenye nyumba yako, lakini maji tunayo tena ya ziada. Kweli si kweli? Kwa nini Mama Samia tusiseme mitano tena?
Mitano tena.
CCM oye! Na ndugu zangu wa vyama vingine, CCM oye! Maana nimesikia hata kata yetu ambayo tulipoteza hapa, katibu wetu ambaye ndio kamisa wetu, kuna tetesi tetesi, wale watu wanasema tena kusikia upinzani. CCM oye! Kwa hiyo imefanyika miradi mingi. Kwa uchache ninaweza nikawaambia ndugu zanguni, mmeona tuna ujenzi hapa leo wa soko ambalo hakuna mwana Tabora yoyote aliwahi kudhani linaweza likajengwa. Stendi yetu mpya hakuna mtu aliyetarajia itajengwa. Zaidi ya bilioni 19.9 zinatumika kwenye miradi hiyo, na mnaona na uzio umeishawekwa. Kweli si kweli? Na ujenzi umeanza. Nani kama Mama Samia? Nani kama Dr. Nchimbi? CCM oye!
Lakini ndugu zanguni, Tabora ni moja ya sehemu ambazo pamoja na kwamba hakujakamilika kila mahali kwenye miundombinu, angalau sisi tumepata sehemu mbalimbali ambazo zimefanyiwa ukarabati, zimejengwa. Ndugu zanguni, ile Toronto inaendelea. Uongo? Sehemu zetu zote za mjini hapa nyingi si zina taa, nyingi si tunateleza kwa lami. Si ni kipindi hiki jamani, hiki cha miaka 10. CCM oye! Ndio maana basi wakati mwingine huwezi kumwona mbunge muda fulani, si anatafuta na miradi inaonekana. Na siku moja katibu wangu wa wilaya alizungumza akasema, ndugu yangu Mwina, jamani, kama hamjamuona mbunge niulizeni mimi. Mnakumbuka mkutano huo Isevya? Maana baba anayekaa nyumbani muda wote huo sitakufa njaa, mwafwa. Kweli si kweli? Baba lazima atafute na matunda yake yaonekane. Kweli si kweli? Matunda hapa mnayaona, myaoni? Kienda ndugu zanguni, hata kwenye elimu zaidi ya bilioni 1.5 zimetengwa kwa ajili ya kuendeleza elimu. Yamejengwa madarasa mbalimbali, tumekarabati majengo mbalimbali ya shule kongwe kama Tabora Boys na Tabora Girls na Town School. Ziko shule nyingi. Matundu ya vyoo zaidi ya milioni 800 zimetumika kukarabati tu matundu ya vyoo. Nani kama Mama Samia? Lakini ndugu zanguni, mimi ninazo data, sitaki kuzisoma zote kwa sababu ya muda, nitasoma chache kwa sababu nilikuwa nakusanya ili muone ni kitu gani Mheshimiwa Rais wetu amefanya. Zimetumika zaidi ya shilingi milioni 112, zaidi ya 118 katika kipindi hiki cha miezi 6 tu kwa ajili ya kujenga matundu mbalimbali ya vyoo ambayo nimesema hapa.
Ndio baba,
Lakini tumepata vifaa tiba kwenye hospitali yetu ya Kitete katika muda mfupi zaidi ya shilingi bilioni 1 zimetumika.
Ndio baba.
Ndugu zanguni, hapa Tabora hatukuwahi kudhani tutapata chuo kikuu, sijui kama mnafahamu. Lakini ukienda kata Itojanda, kazi inaendelea, mradi wa chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere zaidi ya bilioni 16 zinatumika kwenye mradi huo na mradi huo unaendelea. CCM oye! Nani kama Mama Samia? Kwa wale kina mama mlikuwa na changamoto fulani la kushomea taka ngumu pale Kitete, zimetumika zaidi ya milioni 16 kutengeneza Kitete. Nani kama mama? Lakini ndugu zangu, kama haitoshi, sisi tuna vituo vya afya hapa Tabora ambavyo vimekamilika, chia mbali ukarabati wa shule wa hospitali yetu ya Kitete, tumekamilisha Tumbi kituo cha afya na kinafanya kazi. CCM oye! Ametoka kuongea diwani hapa wa Misha, kituo cha Misha nacho cha afya tumekamilisha. Mlikuwa mnaomba hapa ndugu zangu ni wa ng'ambo kuhusu kituo cha afya. Kama mmeona juzi ndio imeanza bajeti ya waziri mkuu, na kwa wale ambao huwa wafahamu wanaweza kuuliza bajeti ya wizara ya waziri mkuu ni ipi? Unaposikia bajeti ya waziri mkuu inajumuisha miradi yote ya maendeleo katika nchi hii. Kwa hiyo unaweza ukaomba chochote kwenye bajeti ya ofisi ya waziri mkuu. Katika ahadi ambayo tumepewa na chama kimetuhakikishia ni kwamba kila mbunge ataongezewa kituo kimoja cha afya. Kwa hiyo ndugu zanguni, naomba hili mliachie, nikishapewa nitakuja niwatamkie kwamba hicho sasa nacho tunakipeleka wapi. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo Ndugu zanguni, fedha nyingi pia zimetengwa kwa ajili ya watoto wetu. Mnajua shule ya msingi wanasoma bure. Fedha nyingi zimetengwa kwa ajili ya kusaidia watoto hawa ili waweze kupata elimu. Nani kama Mama Samia? Lakini ndugu zanguni, sisi Tabora SGR zinakuja huku. Jamani, wale mliopanda treni ya mwendo kasi simeona? Waheshimiwa madiwani niliwaona wakati mnapanda zile ngazi mnazivizia vizia hivi, niliwaona. Hayo mambo yanakuja Tabora na ujenzi unaendelea vizuri. Wale waliokuwa nasema awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan watakuwa na mashaka kuhusu umaliziaji wa miradi, sasa kilimilimi kimekatwa kabisa. Kweli si kweli? Miradi inaendelea kwa kasi kubwa kuliko tulivyotegemea. Lakini mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo linatoa zaidi ya megawati 2000 na kitu limeisha kamilika kwa kiwango kikubwa, na umeme ule sasa nchi yetu umeona hata Tabora. Ndugu zangu, si mmeona sasa tulikuwa na changamoto kubwa ya umeme mwaka jana. Safari imepungua haijapungua? Sasa tunaachaje kumpa kura mama? Kwa hiyo sisi ile shukrani yetu ni kumpa kura nyingi za kishindo, na Tabora tuna historia hiyo. Sasa ndugu zanguni, nije kwenye miradi ambayo mingine naisimamia mimi kama mbunge, mmeiona. Na kwa kuwa niko kata ya Ng'ambo, Mheshimiwa diwani kazungumza, nisiirudie. Kabla ya kufika kwenye maombi mbalimbali, ndugu zanguni, mpunga umeinama. Mpunga umefanya nini? Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi. Naomba mnisikilize vizuri. Mpunga umefanya nini? Tunaelekea kwenye uchaguzi. Kila mtu atasema alichofanya. Mimi nayo mengi ya kujivunia katika kila kata. Tena mpaka waheshimiwa madiwani mmeongea miradi ambayo ni mingi mno. Lakini kuna mahali ndugu zangu madiwani, sio wote wanajijua. Jamani, wametembeza wagombea, yaani kama vile mie sipo, yaani kama vile wao hawatagombea. Sasa muda umefika, muda umefika. Ninawaomba sana waheshimiwa madiwani, mimi najua na naweza nikataja kwa majina wagombea zaidi ya saba, nisiwataje, ila mkiona wanakuja kwangu kula wali, wanakuja kwangu kuzungumza, msinune, maana mimi sijawahi kununa. Maana wale wanaogombea na nyie na wao wanaruhusiwa kama nyie mlivyokuwa mnakaribisha wale wagombea, na wao wagombea wenzenu wanaruhusiwa kuja kwangu kupiga stori, kula wali pamoja, na hasa hichi kipindi ambacho bado hatujachukua fomu. Nitakaa nao, nitafurahi nao. Sasa msianze, oh, wewe bwana yule ni adui yangu. Mkaze moyo, tumwe kama mimi, maana wote ni wana CCM. Lazima niwaambie kweli, maana mimi ni mwanadamu kama wengine. Mimi ni mwanadamu wa nyama na damu kama mwanadamu mwingine. Labda nirudie, mkurugenzi wa uchaguzi kuwa umetoka. Nimechomwa misumari mingi, watu wametembea wanavyojua, na baadhi ya watu walikuwa nawakaribisha watu hawa ni madiwani, waheshimiwa madiwani. Sasa nimesema hivi, mpunga umeinama. Kwa hiyo Mkurugenzi wangu wa uchaguzi na mimi, wale wanaogombea wale kwenye udiwani, si tutakuwa tunapima huyo anafaa hafai, lakini wasije wakakuletea kesi. Mwakasaka anakula wali na mgombea anataka kugombea ng'ambo. Nitamuuliza Mheshimiwa Bahati, hivi wale jamaa walikuwa waji kwako? Hivi sio wewe ulikuwa unaandaa mikutano yao? Nitauliza, maana muda umefika, tuwe wa kweli. Ndugu zanguni, na lazima niseme mimi ndo mwenye jimbo, lazima niongee. Nilikuwa naangalia, lakini lingine, hata mkurugenzi wa uchaguzi nikwambie, kwenye huo ulaji huo wa kukaribisha watu huo, kuna wengine walikuwa wanawasahau. Mmenielewa? Kwenye ule ulaji mara nyingi mlikuwa mnakula peke yenu, unamsahau balozi. Tena balozi tumeongezewa hawa, mnakula wenyewe, wengine mnawasahau. Sasa mimi hapa Tabora mjini nimepandisha hadhi ya wapiga kura. Huo ndio ukweli kwa historia. Wapiga kura lazima waheshimiwe. Hamwezi wakawa wanapewa fedha au misaada watu fulani fulani tu. Balozi, kwa nini mnamwacha? Kwa nini mnawaacha viongozi wa kwenye matawi? Na kwa kusema hili utapata taarifa kuanzia leo, wataanza kukumbukwa. Asante sana. Wanasaulika sana. Najua. Kwa hiyo ndugu zangu, ni chama hiki hakijengwi na wenye viti wa kata peke yao, hakijengwi na wenezi wa kata peke yao, hakijengwi na makatibu wa kata peke yao, ni kuanzia kule chini. Kwa hiyo hata mnapoletewa kale kadogo kadogo, mwe mnawakumbuka. Ndugu zangu, mimi napenda sana kupinga uchoyo, yani na ubinafsi sipendi. Tunaambiwa, katibu wangu wa wilaya, tunaambiwa katika dini ukitoa mkono wa kulia wa kushoto usijue. Hela mtu anatoa hela anaonesha kabisa, si maonyesho hayo. Labda hela za misaada za kawaida hizo sema, hela za misaada hizo sema, lakini hela nampa shemeji yangu Mama Kape, nawaonesha watu wote, nitakuwa nimemdhalilisha. Kweli si kweli? Ndio kweli. Ndio maana hata hela ikitolewa kabla hawajamaliza kuzunguka umeshajua, maana wanatangaza. Siasa iko hivyo, watoe kichini chini, hata usingejua katibu. Msaada sawa sawa. Mabalozi wetu tena, leo nimeambiwa balozi mmoja hapa anaumwa, ameparalyze. Tena huyu ngoja, uliniambia mwenyekiti, ngoja huyu nimpe shilingi 100,000 angalau. Huyu ni msaada nitakupatia. Lakini kwenye jengo lenu la kata, kwa sababu mmesoma hapa kwenye taarifa, naomba nikupe, njoo uchukue. Hiyo nasaidia ujenzi. Jamani, hii ni 200 tu, lakini thamani yake wewe si unajua, kila moja ni 270,000, kwa ni 540,000 kwa bei ya chini. Nasaidia ujenzi wenu. Nimesikia. Na la huyo balozi, naomba nije nikukabidhi shilingi 100,000 hapa ya balozi. Hebu Yule mzee aliye paralyzed. Lakini ninaomba niwaambie waheshimiwa madiwani, ni rafiki zangu, msije mkanichukulia vibaya kwamba sasa katupania. Lakini la mwisho, ingawa sio kwa umuhimu, Mheshimiwa mwenyekiti wa kata, fedha ya mfuko wa jimbo nilitoa mwezi wa 11 kama sikosei, kwingine imeshafanya na kazi ile milioni 8,500,000, kwingine imefanya na kazi. Hivi nyie ng'ambo mpaka leo mwezi wa 5 hiyo pesa mna mpango nayo upi? Yaani hii kitu haijakaa sawa. Mheshimiwa diwani, nilikuletea hela bwana, uliomba na nikaleta. Sasa hiyo hela mbona inaendelea yani haijafanya kazi mpaka leo zaidi ya miaka yani miezi 5, mna mpango gani? Ninawaomba sana mwenyekiti wangu wa kata kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani, fedha hiyo waione wananchi. Maana mimi niliniambia kwenye maombi, naomba fedha ya kukarabati barabara na nikawapa milioni 8,500,000. Miezi 5 ipo kwenye akaunti, zinafanya nini? Maana zisije zikawa zinazungushwa huko.
Sema baba.
Sijui mnanielewa wananchi.
Tumekuelewa.
Zisije zikawa zinazungushwa, au kama alivyosema mheshimiwa diwani wa Misha, watu wanaruhusiwa kuongeza wake, si ndio? Sasa zisije zikaongezewa wake hizi. Hizi ni fedha za maendeleo ya wananchi wa Ng'ambo, na sisi tunazipigania sana, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa shapu kweli kwenye kutuletea fedha za maendeleo. Sasa mnapokaa nazo mnamwangusha kuanzia Mheshimiwa Rais, mbunge, lakini na wewe mwenyewe Mheshimiwa diwani unajiangusha. Ndugu zangu wana Ng'ambo, takuwa mimi mchoyo wa fadhila kama sijawashukuru kwa nyomi niliyoikuta hapa. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Nyie kweli mnampenda Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini nimeamini Ng'ambo mnanipenda. Yaani nawashukuru sana wana Ng'ambo. Tuko pamoja, nitaendelea kuwapigania. Tuendelee.